La Burundi hii leo limewaidhinisha makamu rais na waziri mkuu walioteuliwa na rais mpya Evariste Ndayishimiye. Prosper Bazombanza kutoka chama cha UPRONA ameidhinishwa kuwa makamu rais kwa kura 91 kati ya 94 za wabunge. Naye Alain Guillaume Bunyoni, afisa wa cheo cha juu katika polisi na aliyekuwa waziri wa usalama kwa muda mrefu katika serikali iliondoka madarakani, ameidhinishwa kuwa waziri mkuu kwa kura 92 kati ya 94. Bazombanza aliwahi kuhudumu kama makamu wa kwanza wa rais chini ya uongozi wa rais wa zamani aliyefariki Pierre Nkurunziza kuanzia mwaka 2014 hadi 2015. Waziri wa mambo ya nchi za nje wa Russia Sergei Lavrov ametoa wito wa kusitishwa mara moja mapigano nchini Libya, akiongeza kusema kwamba Uturuki na Misri zimekubaliana juu ya pendekezo la Russia la kutanzua mgogoro wa nchi hiyo. Lavrov amesema mataifa yote ya nje yanayohusika na mgogoro wa Libya yanabidi kubuni hali ya kuwepo majadiliano yatakayohusisha pande zote zinazogombana. Lavrov alisema hayo baada ya mazungumzo yake kwa simu na mawaziri wenzake wa Uturuki na Misri. Waislamu katika nchi mbalimbali za dunia wameeleza masikitiko yao kutokana na tangazo la Saudi Arabia hii leo kwamba haitawaruhusu mahujaji kutoka nje ya taifa hilo la kifalme kwenda kutekeleza nguzo ya tano Waislamu haji mwaka huu. Waziri wa Haji Mohammed Benten akizungumza na waandishi wa habari amesema haji ambayo ni nguzo ya tano Waislamu itafanyika kwa kuwepo mahujaji wachache kuliko ilivyo kawaida, kinyume na zaidi ya mahujaji milioni 2 wanaohudhuria ibada hiyo kila mwaka. Amesema watu 1,000 kutoka nchi mbalimbali wanaishi katika taifa hilo la kifalme wataruhusiwa kufanya haji. Waziri wa mambo ya nchi za nje wa Syria Walid Al-Muallim amekosoa vikali vikwazo vipya vya Marekani dhidi ya nchi yake, akiituhumu Marekani kwa kujaribu kuleta ushawishi katika uchaguzi ujao wa rais hapo mwakani katika taifa hilo lililoharibiwa na vita. Al-Muallim amesema vikwazo hivyo vilivyoanza kutekelezwa mwezi huu ni changamoto, lakini wanaweza kukabiliana na vikwazo hivyo kwa ushirikiano na washirika wao. Na kiwango cha biashara duniani kimeshuka kwa asilimia 18.5 mnamo robo ya pili ya mwaka huu kutokana na janga la virusi vya korona, kulingana na shirika la biashara duniani WTO. Taarifa iliyotolewa na mkurugenzi mkuu wa WTO Roberto Azevedo inaeleza kwamba matokeo hayo ni bora zaidi kuliko makadirio yaliyotolewa awali, ambapo ilikadiriwa kiwango kingeweza kushuka hadi asilimia 32.